Bwana, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha teknolojia, na leo tupo kwenye TEHAMA. Kutoka hapa hapa Mkuwago TV utajifunza na kufahamu mambo mengi ambayo yanayohusu teknolojia. Na sasa hivi nchi yetu na dunia yetu inaenda kutokana na teknolojia inavyozidi kusonga mbele na watu tunasonga mbele. Na leo tunajaribu kuzungumzia vitu vitatu ambavyo tunaita kwa kitaalam ni communication method, yani njia za mawasiliano. Mawasiliano yana njia na yana njia zake, na njia ambazo zimetumika na wagunduzi wa mawasiliano wa kwanza walitumia njia za aina mbili. Njia ya kwanza na ya mfumo wa waya na njia ya pili ni ya wireless, yani kuto kutumia waya. Kwa hiyo tutazungumzia wireless. Kwa ufupi kuna njia tatu ambazo zinatumika kwenye wireless. Kuna njia ya infrared na kuna njia ya Bluetooth na kuna njia nyingine tunaita ya Wi-Fi. Kwa mfano na mouse kama hii hapa, hii tunatumia wireless, na wireless hii tunachomeka kwenye kompyuta au kwenye kifaa chako chochote, unatumia hii mouse kwa njia ya wireless. Kwa sasa tuanze na infrared. Infrared ni mfumo ambao tunatumia straight off line. Straight off line ikisema maana yake kama unavyoona remote yako ya TV, mbele pale kunakuwa na kitaa. Kile kitaa unavyojaribu kubadilisha channel au kuzima ama kuwasha, unalenga sehemu husika, na ukiwa mbali haiwezi kufanya kazi, au ukipindisha haiwezi kufanya kazi. Hiyo tunaita straight off line. Hiyo ni njia ya wireless ambayo infrared. Na kwenye njia nyingine tunaita Bluetooth. Hiyo Bluetooth communication method hiyo inatumika, unaweza kukuta meter range inakuwa 100, 1000, inategemea. Na mfumo huu unaathiriwa zaidi na atmospheric condition, yani hali ya hewa. Hali ya hewa kwa mfano njia ya mawingu, kwa mfano katika hali ya mawingu hii Bluetooth inaweza isifanye kazi vizuri kwa sababu inakuwa na interference ya atmospheric condition. Karibuni. Na njia nyingine tutakayokuja kujifunza baadaye, hiyo ni njia ya Wi-Fi. Karibuni, usikose kufuatilia kipindi chetu kutoka hapa hapa Mkuwago TV. Asante.